Nianze kukushukuru tena mwenyekiti wa chama chetu mkoa na kamati yako ya siasa mkoa na kamati ya siasa ya wilaya, kabisa wetu wa mkoa na kabisa wa wilaya, na kwa kutupa fursa ya kupita pia kwenye mradi huu. Tumeanza na daraja la Tanzanite, tumefurahia sana kilichopo kule, lakini tukasema tupite pia kwenye mradi wa mmojawapo wa masoko ili kuona nini kinaendelea, hasa ukizingatia janga la moto ambalo mmelipata hivi karibuni pale kwenye soko letu la Kariakoo, soko ambalo lina historia kubwa na ndefu, hasara kubwa ambayo mmeipata. Kama Chama cha Mapinduzi, nikaona vema nitafute forum ya kukutana nanyi kuwapa pole, lakini tuweke msukumo kwenye miradi hii inayohusisha huduma kwa wananchi kwenda haraka, kukamilika haraka, ili ile tija inayotakiwa ipatikane kwa haraka. Nimekuja kwenye soko hili na kushukuruni sana kwa kutuleta hapa, kwa sababu bahati nzuri mimi najua kuanzia siku ya kuweka msingi mpaka leo, na nikupongeze sana kwa ujasiri wa kukiri kwamba hapa pana changamoto. Mwalimu Nyerere alitufundisha kwamba kukiri udhaifu si njia ya kujidhoofisha au udhaifu, no, ni njia ya kutengeneza mazingira ya kurekebisha mahali ambapo pana mapungufu, kujiimarisha na kusonga mbele kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo hongera sana. Wapo watu wataona hiyo watasema, ah, jamani RC amekiri. Huo ndio uungwana. Unapokosea unakiri, unajirekebisha au unarekebisha yaliyosababisha kukosea. Na umesema vizuri. Ni wote ni wageni hapa. Wote wageni. Mheshimiwa RC mgeni, mkuu wa wilaya mgeni, mkurugenzi mgeni, na hata meya mgeni, ana miezi 6 tu 7. Ndio ni mgeni. Kwa hiyo wote hapa nyinyi wageni. Kukiri kwamba kuna jambo hapa haliko sawa. Lakini mimi niseme nimebahatika kuwa mkuu wa wilaya hii. Kuna changamoto kwenye mambo matatu ambayo nimejifunza. Na ndio maana nimesema lazima nifike kwenye mradi mmojawapo ili kuweka mazingira ya kuwaonyesha njia ya kuweza kukabiliana na haya. Kumekuwa na kadesturi kabaya sana kwa watu wanaohusika na masuala ya fedha kufanya makusudi kuchelewesha malipo ya fedha kwenye miradi kwa ajili ya maslahi binafsi. Mtu yoyote yule fedha zikimfikia, kuindozi zile fedha kwenda kwenye mradi ni kama vile ni anasa, ni kama vile ni zawadi, ni kama vile ni sandakalawe kwamba bwana tunakupa zawadi sasa unasemaje? Hiyo sio sawa. Mimi nimebahatika na bahati nzuri aliyesoma taarifa amesema mimi nimeenda Mheshimiwa RC mara tatu kufuatilia fedha za soko hili. Mara ya kwanza tumekaa miezi 8 tunasubiria fedha zitoke. Serikali na Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake wametenga fedha, zipo kwenye bajeti. Mtu anayetakiwa tu kufanya mpango kwamba sasa hizi ziende kwenye soko sehemu fulani, shilingi kadhaa, anafanya anavyotaka yeye na ana vipaumbele naye ana vipaumbele vyake. Sasa soko kama hili la Tandale, wananchi wote wametolewa, wamepangwa pembezoni mwa barabara. Ile barabara inatakiwa kujengwa, haijengwi. Sababu ya msingi, wale unawapeleka wapi? Eneo walilokuwa wakitumia limeingizwa miundombinu inajengwa, lakini haikamiliki. Watu wanacheleweshewa huduma. Mtu anayetakiwa kuidhinisha tu fedha, wala sio mamlaka. Serikali imeshatenga, ipo kwenye bajeti, inatakiwa kutoka. Mtu anayetakiwa kuidhinisha anaidhinisha anavyotaka, mpaka tunaenda kumpigia magoti, jamani huku, jamani tunaomba hela. Hili jambo ni lazima kwenye serikali hii inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi likome. Hatuwezi kuwapa kwanza kazi watu alafu tunawalipa tunavyotaka sisi. Matokeo yake tunaingia gharama. Angalia hapa tayari yule mshauri ameshaongeza hapa kwamba anatakiwa kulipa sijui milioni ngapi, milioni ngapi jumla 681 kwa ajili ya ongezeko nje ya kazi kwa sababu ya kuchelewesha mradi. Hilo kwanza ni hasara kwa serikali yetu. Hiyo 600 sio kituo cha afya. Kwa nini tunaruhusu kwa uzembe hizo fedha kutengenezewa mazingira ya kuja kwenye mradi ambao ungekamilika kwa wakati, hiyo fedha ingeenda kwenye matumizi mengine? Hiyo sio kuitendea haki serikali, sio kutendea haki utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Lakini la pili, na mkandarasi, wewe kwa mazingira yako umelipwa kiasi fulani, kwa nini usiweke bidii kwenye mradi ili angalau kuleta matokeo? Maanake ndio uzalendo kwa pande zote mbili, wote ni lazima tuwajibike.
Mmemwongezea muda gani? Mimi ni mkuu, samahani, mimi sio mkuu wa wilaya, mimi ni katibu mkuu. Nasema hivi, samahani, unajua nilisahau kidogo nikadhania bado ni mkuu wa wilaya. Iko hivi, ni lazima tuandae utaratibu wa kuhakikisha serikali haipati hasara kwa sababu ya uzembe wa watu. Na mimi hili nitalifuatilia mpaka mwisho, nijue ni nani anayechelewesha malipo, lakini kwa nini na mkandarasi anachelewa kufanya kazi, ili tupate uhakika nani mwenye makosa kwenye hii. Kama ni kwenye serikali, na sisi tuagize hao watu wachukuliwe hatua, kwa sababu hizi hasara kwenye hii miradi zinaleta shida kubwa sana na zinaipa mzigo serikali bila sababu. Mheshimiwa RC, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana sisi tunasukuma angalau watu wakipita, kamati za siasa zikiwa zinapita humu kuangalia mambo yanayoendelea humu, inaturahisishia sisi tuliopo huko kujua nini kinaendelea site, na hasa tunapopata taarifa kamili kwamba kwenye mradi fulani kama ni malipo yanachelewa. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, nilikuwa naenda mwenyewe. Mheshimiwa RC, tuma madisi hawa waende wakafuatilia haya malipo, nenda mwenyewe, usiache. Mimi najua mazingira yalivyo. Usipoenda mwenyewe kwa wale wataalamu pale kubanana nao, mambo yatakuwa yanachelewa, alafu mambo yataharibika kwenye mkoa wako. Na mimi ninavyokuona wewe, ninavyokufahamu, umekuwa mtunza hazina wa chama hiki Tanzania, mambo yako hayakuwahi kwenda chenge chenge hata kidogo. Siamini kama kuna mtu atakuchezea kwenye mkoa. Saidia utekelezaji wa ilani, simamia, hakikisha kila fedha inayotakiwa kufika inafika kwa wakati. Tuondoe hasara zisizo na sababu. Hasara hii ni kubwa, na hii lazima tuende tukawabebeshe watu walioisababisha. Hatuwezi kuiacha hivi. Tukiacha hivi tutavuna mabua. Lakini pia baraza la madiwani, mmekuja mmeona, tengenezeni ripoti hizi, pelekeni kwenye kamati ya usalama ya wilaya, kwa sababu linapokuwa tatizo namna hii, nyinyi kwenye michakato yenu mpaka mfikie kulitafutia solution ni ngumu. Mkipeleka kwenye kamati ya usalama ya wilaya, linaenda kwa mkuu wa mkoa mara moja kupitia kamati yake ya usalama ya mkoa, kwa sababu hii ina athari kwenye ulinzi. Tunapochezea shilingi moja ya nchi yetu iliyotafutwa kwa ajili ya faida, manufaa ya miradi ya maendeleo ya wananchi, ikarudi ikaenda kufanya jambo ambalo halikustahili wala halikuwa limepangiwa kufanywa kwa wakati huo, maana yake kiusalama kuna athari kiusalama. Kuna athari kiusalama. Mkipeleka kwa ngazi hiyo, huyu akitoa tamko kwenye kikao chake, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, likaenda huko wizarani, huyo anayechezea chezea hiyo karatasi atakuwa na matatizo kichwani kwake na hajitakii mema. Ni basi tu hatutumii hizi mashinari na kujua nguvu yake. Huyu mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa ana uhuru wa kusema wewe bwana unaathiri hapa mambo, toka kwenye mkoa wangu. Mamlaka hayo anayo tena ya kikatiba na kisheria. Na vivyo hivyo mkuu wa wilaya kwenye kamati yake ya usalama wakijadili, wakiona sasa haya mambo madogo haya wala hayatakiwi kujadiliwa kwa muda mrefu, ni lazima tufike mahali tuchukue hatua. Wale wananchi wanasubiri hili soko, hawataki kupiwa hadisi. Lakini mwisho nilianza kwa kuelezea tatizo la Kariakoo, na kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kutoa pole za dhati kabisa kwa wale wenzetu ambao wameathiriwa na biashara zao na waliokuwa wakifanya biashara kwenye eneo la Kariakoo. Lakini niipongeze serikali kupitia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za haraka ambazo serikali imezichukua. Na kwa kweli Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa sana na jitihada zile na hatua zilizochukuliwa kwa wakati wote. Tumeridhishwa kwa sababu kwanza, kwa hatua za haraka imeundwa tume kwa ajili ya kuchunguza tatizo chanzo chake nini. Lakini la pili, imeenda mbali kukamilisha tume, kukamilisha na kukabidhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ile ripoti, kwa sababu ndiye aliyeiunda tume husika. Nimezungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu asubuhi hii, amenieleza hatua ambazo zinaendelea. Tayari ameshaandaa ripoti kwa ajili ya kumpa Mheshimiwa Rais na kuenda kwenye hatua inayofuata ya kuanza ujenzi wa miundombinu, urejeshaji wa miundombinu ya soko letu pale. Gharama nimeambiwa ni karibu bilioni 8 hivi za ujenzi, urejeshaji wa miundombinu. Kazi kubwa nimeambiwa inafanywa na kuratibiwa chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nikupongeze sana. Ni kweli tulikuwa tunawasiliana kila siku, kila muda, kila hatua ili kujiridhisha wananchi wetu na wanachama wetu tuliopewa dhamana ya kuwaongoza kwa miaka 5 wanapewaje huduma ili kurejea kwenye Mfumo wa biashara wasiendelee kuathirika kwa muda ule ambao soko linasubiri kurejeshewa miundombinu. Nikupongeze sana wewe mwenyewe na uongozi wako wa mkoa kwa hatua za haraka mlizozichukua na kuzitekeleza. Najua baada ya tatizo lile Mheshimiwa Rais alitoa shilingi milioni 100 kuzishusha hapa kwenye mkoa wa Dar es Salaam ili ziweze kuandaa mazingira ya muda ya kuwaweka wale wafanyabiashara wa soko lile. Hongereni, mmefanya hatua za haraka. Najua mmewapeleka pale Machinga Complex, lakini na sisi tunarudi Dodoma. Naamini Mheshimiwa Rais kwa namna alivyolichukua kwa uzito jambo hili, halitachukua muda mrefu, hiyo fedha itashushwa kwa ajili ya kuanza ukarabati wa lile soko. Fedha hiyo ikishuka isifanyiwe mchezo kama hii michezo mingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina mashaka kwa namna ulivyochukua hatua mara baada ya tatizo mpaka kufikia hapa. Najua lile soko litapewa utaratibu maalum, program maalum, litapewa watu wenye capacity ya kuweza kulirejeshea miundombinu yake kwa haraka ili matokeo tu yapate kwa haraka, kwa sababu kwa kweli sisi kwetu wafanyabiashara wale ni watu muhimu sana. Hasara walioipata ni kubwa. Kuwatia moyo ni kwanza kuonyesha dhamira ya serikali kurejesha miundombinu pale ili warudi kuendelea na biashara yao kama kawaida. Mwisho ni wasisitize wafanyabiashara nchini, tujitahidi sana kukatia bima biashara zetu. Bima tunakata kidogo sana, lakini ina matokeo makubwa sana baada ya athari. Wote ni mashahidi, mmeona watu waliokuwa na bima kwenye athari mbalimbali wanavyonufaika na recovery ya athari zao au hasara walizozipata. Mimi niwaombe sana tukatie bima biashara pamoja na mali zetu. Zina faida kubwa, zina tija kubwa na inakupa uhakika hata pale unapopata madhara au maafa yoyote yale. Mwisho niwashukuru sana wana Kinondoni, niwashukuru sana wana Dar es Salaam, CCM oye. CCM oye. Asanteni kwa kunisikiliza.